J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Imani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya njema. Nipo na mashabiki wa Young Africans, si mwingine ni Uchebe Yanga. Huyu hapa piga stori mbili tatu mara baada ya kuchukua kombe lao lingine la tano kwa msimu huu wa msimu wa Federation ambako CRDB Federation Cup. Twende sawa. Na bwana Uchebe, hongera sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante, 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 asante tena. Asante, asante, asante tena. Maana shughuli ilikuwa ni kazi kweli kweli.
Huu mwaka ni wenu.
Ni mwaka wa kwetu kabisa.
Nimeona kabisa vikombe vitano.
Mfululizo, yani ndani ya msimu mmoja, vikombe vitano duniani. Duniani. Labda mimi Uchebe Yanga, ufahamu wangu ni mdogo kwenye mpira, ila ninachokitambua duniani, klabu ya Yanga ndio imevunja rekodi ndani ya msimu mmoja kukusanya vikombe vitano. Haya ni mafanikio ya juu sana, ya juu mno. Na ndani ya hiyo ukiangalia idadi ya magoli ya kufungwa ni machache sana, ni machache sana. Sasa tunakuja kuangalia ni namna gani Yanga ilikuwa bora. Yanga tulikuwa tumejipanga. Yanga kweli tulikuwa tumedhamiria kuwa mabingwa tishio Afrika, Tanzania, Tanzania na Afrika. Ila ndoto yetu haijazimika.
Aya.
Ndoto yetu kama wanayanga haijazimika. Bado ubingwa wa Afrika tunauhitaji.
Ndio kilichobaki hicho.
Hicho tu ndio kilichobaki. Sijaona kingine. Kwa sababu angalia tunavyoizungumzia kwa nini Yanga amekuwa bora kwenye ligi ya ndani, tukimaanisha NBC Premier League ambako tumekuwa mabingwa. Tumekuwa mabingwa kwa kishindo. Kwa kishindo cha namna gani? Katika ligi kuu NBC Premier League zilikuwa timu 16. Katika timu 16 ambazo tulikuwa tunacheza nazo, ukiondoa timu moja ambayo Yanga, unabakiwa na timu 15. Katika timu 15 ambayo haijachangia alama 6 kwa Yanga ni timu 3 tu. Timu unasemaje Yanga kujipanga? Unasemaje Yanga alikuwa anahitaji ubingwa? Yanga amechukua ubingwa kwa kishindo kikubwa. Nafikiri hata ukienda kutafuta timu zote zilizobeba ubingwa msimu huu, Yanga ameshika rekodi. Kwa nini nasema Yanga ameshika rekodi? Kwa sababu Premier League, namaanisha NBC, amezifunga timu zote 12 nje ndani, nje ndani. Kasoro tu Azam tulivuna alama 3. Anakuja nani Tabora tulivuna alama 3, lakini na JKT tulivuna alama 1. Katika michezo yote 15 tuliocheza, michezo yote 30 ambayo tumesema tumecheza, away tumecheza michezo 15, nyumbani michezo 15. Sio mwandishi? Away hakuna game tuliyopoteza. Away no game tuliyopoteza. Zaidi tu turuhusu kupoteza pointi 2 dhidi ya JKT. Kwa ukija kuangalia ubingwa wa NBC Premier League, tumeubeba kwa kishindo kikubwa. Tumeubeba kwa kishindo kikubwa, kwa kumaanisha Yanga tulikuwa tumejipanga vizuri. Tunakuja kwenye mchuano ya CRDB Federation ambao pia tumeibuka kwa mabingwa. Nako huko hatujabeba kwa kusema kilele mama. Angalia timu zilikuwa 64 zilizokuwa zinashiriki michuano ya CRDB Federation. Katika michezo yote tuliyocheza, tumeruhusu goli 2 tu. Tumeruhusu dhidi ya Coastal Union, tumeruhusu dhidi ya Stand United. Sasa unakuja kuangalia mtathmini nzima, Yanga tulikuwa tumejipanga pia. Haijatosha, tumechukua ngao ya jamii. Haijatosha, tumechukua Toyota Cup South Africa. Haijatosha, tumebeba muungano. Makombe 5 yote tumebeba kwa kishindo. Tumebeba kwa kishindo. Tulipofeli sehemu moja tu, kombe la klabu bingwa tuliteleza. Naamini viongozi tulipoteleza msimu huu wanaenda kurekebisha msimu ujao.
Kombe la klabu bingwa tunaleta
Msimu ujao.
msimu ujao. Nasema hivi, Uchebe Yanga, wana Yanga, hizi t-shirt tulizovaa leo za mabingwa wa NBC Premier League tutazivaa zikiandikwa mabingwa wa CAF Confederation Cup,
Kabisa kabisa.
CAF Champion League, CAF Champion tunakuwa Yanga.
Okay. League. Msimu ujao.
Nasemaje mimi kama Uchebe Yanga? Kwa Yanga hii, kwa uongozi huu, msimu ujao CAF Champion League jezi hizo tutazivaa sisi na ubingwa huo tutaupiga paredi hapa Dar es Salaam.
Si ulikuwa uwanjani?
Ya,
Matukio ya dakika 90 umeyashuhudia?
nimeshuhudia vizuri kabisa.
Umemtazama vizuri Soa?
Nimemtazama Soa kwenye hili tukio la Soa. Siwezi kusema kwamba Soa ni mchezaji mdogo. Soa ni mchezaji tishio. Soa ni mchezaji fimbo. Soa ni mchezaji hatari. Lakini kakosa nidhamu. Soa kinachomponza ni nidhamu. Ila ni mchezaji mkubwa. Ni wa daraja, naweza nikasema grade 1 kama striker, grade 1, ila kakosa nidhamu ya mpira. Hicho tu mimi nachoweza kucomment.
Anahusishwa kujiunga na Young Africans. Huoni anajitia dosari kinamna hiyo?
Kiuhalisia Yanga Lumazi au ndio kweli uliopo, tumetia ofa na inawezekana msimu ujao akiwepo ndani ya viunga vya Da Young African, na hiyo inaweza kuwa 100%. Sisi tunasema hivi, watu wa soka, nidhamu ni kitu kingine na kipaji chake ni kitu kingine. Umenielewa? Anakuja kwa wakubwa, ataelekezwa masuala ya nidhamu. Mimi naamini haya anayofanya kwa sababu yuko timu ndogo. Angekuwepo Yanga asingefanya kwa sababu anajua side effect zake. Wewe hatuwezi kupoteza ubingwa kwa sababu yako ya utoto utoto. Huku utarekebishwa na utakaa kwenye mstari. Kwa mimi naamini akija huku atatusaidia sana wana Yanga. Atatusaidia mno, na nina uhakika kama Soa akiwepo pale, huku tumweke Pacome Zouzoua, tumweke Fei Toto, tumweke Soa pale. Hakika hiyo Yanga unadhani nani ataishika? Nani?
Kwani Fei mpo kwenye hesabu naye?
Aha. Unauliza mwembe. Unauliza yani uji kwa mgonjwa. Unauliza uji kwa mgonjwa. Ni wajibu. Ni wajibu. Fei Toto anarudi nyumbani.
Fei kuja Yanga.
Anakuja kuonyesha kiwango chake nyumbani. Anakuja kucheza nyumbani. Yeye anataka ngae kimataifa. Umenielewa? Anataka ngae wapi? Sasa endelee kuuza ukwaju kule kufanya nini? Umenielewa? Mtu atakayesema Fei Toto anabaki anaenda Simba. Kamata weka ndani. Asipotoshe umma. Mpaka sasa hivi deal done Yanga. So deal done Yanga.
Sasa ndio umezungumzia nidhamu, anza akajirekebisha. Kwani kitu ambacho mpaka leo hii kinamweka Morrison nje si nidhamu?
Ndio maana umemwona Morrison na ukubwa wake wa mpira na kipaji chake kile. Alivyoanza kuleta utoto Yanga, nini tulifanya?
Kamuacha.
Nini tulifanya?
Mlimuacha
Nani amepoteza mwelekeo wa maisha?
Morrison.
Umenielewa? Kwa hata kija huku bwana Soa atakuwa trend na watu wakubwa kutoka klabu ya Yanga, ataelekezwa huku kuna wachezaji wakubwa. Anakutana kwa mfano kina Pacome, anakutana kina Max Nzengeli, anakutana kina Aldi Aucho, anakutana kina Mudathir ambao ni wazoefu. Watashindwa kumtengeneza, kumshape kwamba achana na hayo mambo, hayakusaidii. Masuala ya ugomvi achana nayo, cheza mpira, onyesha uwezo wako. Unadhani Soa atakuwa huyu? Tena anaweza kawa ni wa moto kuliko unavyofikiria. Hivi unavyoona Singida amekuja dirisha dogo. Dirisha dogo. Amescore NBC Premier League. Sasa akaambiwa kwa namba zako na kipaji chako cheza mpira, achana na mambo ya ngumi. Unadhani atascore magoli mangapi kuwepo Yanga? Basi la Yanga hilo, hongera, tunafuata kwenye paredi. Unadhani tutascore magoli mangapi? Sasa tafunga sana. Kuna safu ya haya, ndio safu ya madunduka ile. Ndio inaweza kumkaba Soa.
Inawezekana.
Yaani So anakuwa ameshapikiwa na Chama au Feitoto, Pacome au Max Nzengeli. Unadhani yeye anachobaki ni kufanyaje? Ni kuweka tu. Ni kuweka. Umeona combination ya Mzize na Pacome? Watu inawezekana wanaangalia tu mpira. Hawaangalii vitu vinavyotokea wapi? Uwanjani. Hebu angalia combination ya hizi game hizi mbili ya Pacome na Clement Mzize. Ndio utajifunza. So akiwepo pale itakuwaje?
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo siku ya jana, mchezaji gani ambaye mwingine wa Singida Black Stars kakushawishi, ungependa, ungetamani kuona viongozi wako nao washawishike naye ili msimu ujao atue Jangwani?
Mchezaji mwingine ambaye mimi amenishawishi pale, kuna yule nani namba anavaa jezi namba 60 kama sijakosea. Namba 60. Arthur Bada. Arthur Bada, yes. Yule ni bonge ya player. Tena kabisa katika viungo ambao wako Singida. Yule jamani kiungo. Hakika nina uhakika kama akija Yanga atatusaidia sana. Na kama viongozi wakiamua kuona kwamba huyu anaweza kutusaidia kutoka kwenye hii hali tulionayo kwenda nchi hadi kwenye mpira kimataifa, Arthur Bada ni mchezaji mzuri.
Bwana Uchebe, sasa maandalizi ya paredi, kama tulivyoona pia umezungumza kuhusu basi la Yanga imepita. Vipi sasa paredi leo, mpangilio wenu umekaaje, labda ratiba yenu au bado hujainyaka?
Ratiba imenyoka. Tunapokea timu na viongozi pale airport, tena sio airport Terminal 3 au Terminal 2, no. Watu wasiende Terminal 2, Terminal 3. Waende Terminal 1 kule kwa wanajeshi. Terminal kwa wanajeshi. Umenielewa? Linapita lile kombe kwanza kwa wanajeshi. Walishike, walibusu. Umenielewa? Walikumbatia, wapige nalo picha. Tunatoka pale nje.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.